Hello. Kuna vitu kadhaa nataka nivizungumzie hapa kuhusu project ya Tormaket. Katika hii project kuna watu nilikuwa nao nawaambia kwamba project bado inaendelea. Japokuwa kuna watu wanajua kwamba imeisha, lakini project bado inaendelea. Ukiangalia hapa juu hapa kwenye new airdrop task au new airdrop Toma is listing, hapa wamekwambia kwamba bado kuna siku 12 na masaa 6 yamebaki mpaka hii Tormaket mining au kuchimba kufikia mwisho. Na kuna kitu nataka nikuonyeshe kwamba kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba sasa hivi unaweza kuendelea kuchimba na kuendelea kujiongezea ile allocation yako mdogo mdogo. Ukija katika ile eneo hili hapa RG, hapa kwenye RG, hebu pabonyeze hapo. Ukipabonyeza patakuleta ili eneo, wanakuonesha kwamba hii level yako iliyopo bado unaweza ku upgrade kwenda kwenye level nyingine. Kwa ingekuwa kwamba mining au nani imeisha, ile mining yake time muda wake umeisha, basi wasingeweka hii nini hii nafasi ya wewe kuongeza level kwenda level nyingine. Na ndio maana hapo unaona wamekuandikia level up, level up, kwamba ukibonyeza, kwa mfano kama mimi sasa hivi sina stars, kwa hiyo ningekuwa ninazo ningepata stars hizo. Wameandika obtain 64 more stars to hit gold 2, kwamba nikipata star 64 naenda level nyingine. Njoo hapa pia, hapa kwenye level charts, hapa juu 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 kabisa hapa kwenye level chart, bonyeza hapo. Ukishabonyeza kwenye level chart wanakuonesha kwamba hizi level pia, mimi current level yangu nipo kwenye gold level 6, lakini bado nina level nyingine ambazo naweza nikaji upgrade na nikafika nikasogea sehemu nyingine, kwa sababu kumbuka wao walisema kwamba ukiwa kwenye hii level ya 4 ambayo ni bronze kushuka chini kuanzia level ya 3 namaanisha yani iron, stone na kwenda huko chini, basi wewe haustahili kupata ile airdrop. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kucheza kwa sababu bado endelea kutazama video hicho, sio dhamira ya mimi kuna nini kuirekodi hii video. Tunarudi hapa mwanzoni. Tukija hapa kwenye airdrop, kuna vitu vingi bado vinaonesha kwamba unaweza ukafanya ukaendelea kuongeza ile nani yako, ile allocation yako izidi kuwa kubwa. Sasa tuje kwenye kitu ambacho kilikuwa kimenifanya nirekodi hii video. Kwenye upande wa taski wamesema kwamba zinaendelea kufanyika. Ukija kwenye channel yao kuna tangazo ambalo walilitoa kwenye channel ya Tormaket. Walisema kwamba we are happy to announce that another 30% of Toma's total supply will be airdropped to user ahead of the listing. Kiufupi hili tangazo linasema kwamba asilimia nyingine 30 itaongezwa kwa nini? Kwa wale wachimbaji wa Tormaket. Kumbuka Tormaket jina lake inaitwa Toma, ile airdrop yake inaitwa Toma. Kwa hiyo kwamba kuna asilimia 30 watatuongezea. Kumbuka watu walipewa kidogo, kwa hiyo wataongezewa na kuongezewa hii asilimia 30. Wakasema hivi, ili wewe uweze ku deserve kuongezewa hiyo asilimia 30 au ustahili kuongezewa hiyo asilimia 30, ni lazima uwe kwenye silver moja, silver 1 in your Tormaket level. Njoo uangalie, njoo kwenye Tormaket ili upewe hiyo asilimia 30. Njoo hapo kwenye RG, kisha njoo hapa kwenye level chart. Hapa kwenye level chart wanasema kwamba ili uweze kuongezewa hiyo asilimia 30 lazima uwe hapa kwenye level 6, ni kwenye gold. Hii gold no, sio kwenye gold. Amesema ni kwenye nini? Kwenye silver. Uwe hapa kwenye silver level 5, ambao silver ipo silver 1 na silver 2, yani au humu ndani kwenye silver kuna silver 1 na silver 2. Kwa hiyo hakikisha umefika hii level ili uweze kuongezewa hizo asilimia 30. Lakini pia wakasema kwamba the snapshot itakuwa hapo kwamba tarehe ya Toma kuingia sokoni ni tarehe 18 mwezi wa 12 huu 2024. Kwa hiyo tujiandae na majira wameandika hapo. Pia wakasema kwamba level uliopo pamoja na zile jitihada zako ndo zitasihilisha au zitathibitisha share ambayo utaipata au mavuno utakayovuna kwenye nini, kwenye hii project. Kitu kingine nataka nikumbushe kwamba kuna vitu vya kufanya vingi. Mojawapo ukija kwa mfano hapa kwenye airdrop, kwenye airdrop kuna vitu vingi. Kuna hapa kwenye my asset na kuonesha total ulionao sasa hivi, lakini hapa ameandika kwamba check your airdrop, hapa check your airdrop, lakini hapa ukibonyeza wanasema kwamba check after countdown, kwamba bado kuna siku 12 unaweza ukaiona airdrop yako imekamilika. Kisha hapa chini wanakuonesha level yako kwamba mimi sasa hivi nipo kwenye gold 1 level. Kuna vitu vingine vya kukamilisha, njoo kwenye task.
Hakikisha taski zote unazifanya, taski unazikamilisha, kwa sababu bado wanaendelea na project inaendelea, uchimbaji unaendelea. Njoo hapa kwenye Catch Falling Star, kama unaweza ukalipia 0.1 ton ili uweze kujiongezea allocation, lakini kama uwezi unaachana nao, unaendelea na hizi taski zingine. Kuna hizi zote hizi unatakiwa uzikamilishe. Kwa mfano kama hapa hizi nizikamilisha mimi na claim napata zile toma na claim pia nafanikiwa kupata hizi zote unazoziona imeandika time limited task, ni muhimu sana kuzikamilisha kwa sababu zinakaa kwa muda kisha zinaisha. Kisha unakuja hapa kwenye bonus task ambazo zimeandika mimi kwangu ni 13. Hizi zote natakiwa nizikamilishe. Bonus task natakiwa nizikamilishe. Unabonyeza task, ile task ukishabonyeza inakupeleka sehemu husika. Aha, ikishakupeleka unakuja unamalizia, wanakuletea claim kisha unamalizana nazo. Pia hakikisha unakuja hapa kwenye hii ipo kama simu hapa, kuna taski za kufanya. Bonyeza hapo kwenye star. Hapa kila siku unapewa free spin. Ukispin au ukibonyeza hapa mara moja, unapewa, kuna zawadi unapata baada ya kuzungusha. Hizi zote zinakuongezea allocation yako. Stay update. Nilitaka kushare na ninyi hilo ili wote tuweze kufika tukiwa tuna allocation ya kutosha. Kuna video nyingi nyingi zinakuja, tuhakikishe tunakuwa karibu na channel, subscribe, like na share.